Kwa mara nyingine tena Allah Subhanahu wa Ta'ala ametukutanisha katika msimu mwingine tena katika mihadhara mikubwa kabisa katika jiji hili la Dar es Salaam. Na leo mimi ndio nimekuwa mfunguzi, na namwomba Allah ajalie uwe ufunguzi wa kheri. Ndugu zangu, mada yangu inasema huu ndio usiku wa qismatur rizqi. Nini maana qismatur rizqi? Kugawanywa kwa riziki na kugawiliwa kwa riziki. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika polisi zake, katika taratibu zake, hurenew mambo ya waja wake kwa mwaka mara moja. Nikisema hurenew, kila mtu kanielewa. Maana yake hufanya, hukagua tena upya na hufanya kuwa kwa upya mambo ya waja wake. Hapo nyuma kabla hatujaumbwa, Allah Subhanahu wa Ta'ala amekwisha kadiria kila jambo, na ndio maana imekuja hadithi iliyo sahihi, awwalu ma khalaqa Allahu al-khalqa, awwalu ma khalaqa Allahu al-qalam, kitu cha kwanza kabisa alichokiumba Allah ni kalamu. Alipokiumba kalamu akakiambia uktub, kalamu andika. Kalamu ikasema wama aktub, niandike nini ya Rab? Allah akasema uktubil maqadira kullaha, andika qadari, makadirio, pilika na mambo yote ya waja wangu katika maisha ya dunia. Kwa hiyo kila kitu katika ulimwengu huu kinakwenda kwa mipangilio na mipango na matakwa na idhni ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna linalokwenda by mistake. Tunaelewana eh? Na kila mmoja wetu amekwisha kadiriwa mambo yake kadhaa wa kadhaa tangia haujaumbwa na haujaja duniani. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala katika taratibu zake hurenew tena, huongeza, hupunguza mambo ya waja wake katika usiku wa qismatur rizqi. Na hapa kabla sijaingia in deep katika mada yangu, ni upi usiku wa qismatur rizqi na ikhtilafu zilizopo baina ya maulama. Maana maulama wa Kiislam wameikhtilafiana juu ya usiku mbili. Wako waliosema ni usiku wa nusu ya Shaaban na wako waliosema ni usiku wa Lailatul Qadri. Kabla sijaingia kipi ni kipi na kipi ni sahihi zaidi na kipi kina nguvu zaidi na dalili katika Qur'ani na Sunna zimeelemea upande gani, naomba nikupeni kwa mukhtasari wa hali ya juu masala machache kuhusiana na riziki, kwa sababu mbio zote tunazokwenda leo sisi, sababu ni nini? Sababu ni nini? Ni riziki. Fitna zote zilizopo baina yetu, kuhusudiana, kurogana, kupigana vijicho, kufanyiana fitna, Kufanyiana figisu, kufanyiana kisokoro kwinyo, yote ni nini? Riziki tu. Na kwa taarifa yenu, ala qadri al-ahdaf takunu sur'atu al-intilaq, kadri target zilivyo ndivyo ukasi wa mwendo utakavyokuwa. Kwa taarifa yenu, Qur'ani tukufu katika kuliendea swala zima la riziki haikutuambia twende mbio mchaka mchaka chinja mchaka mchaka. Qur'ani hakuna pahala iliposema unapotafuta riziki nenda mchaka mchaka chinja. Ehe, aliyeselema alija, si ndio hivyo eh? Qur'ani haikusema hivyo. Qur'ani inasema riziki inaendewa kwa kutembea na sio kwa kwenda mbio. Katika Qur'ani tukufu kuna yani mwendo mbalimbali. Mfano, wakati wa kuiendea swala ya Ijumaa, Qur'ani inasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, idha nudiya lis-salati min yawmil jumu'ah, adhana ya swala ya Ijumaa itakaposomwa, wito wa siku ya Ijumaa utakapotolewa, mfanyaje? Fas'au ila dhikrillahi. Fas'au maana yake unajua kutrot. Kuna tofauti baina ya kukimbia na kutroti na kutembea. Sawa? Kwenda mbio, kukimbia, kutroti na kutembea pole pole. Fas'au ila dhikrillahi, swala ya Ijumaa muiendee kidogo, muchanganya nini? Mchanganya nini? Mwendo. Ndanielewa eh? Lakini Allah subhanahu wa ta'ala katika kutafuta riziki hakuna pahala kasema nendeni kwa mwendo uliokasi, kasema relax, tembea kawaida tu. Huwa alladhi ja'ala lakumul arda dhalula famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi. Huwa alladhi ja'ala lakumul arda dhalula, yeye Allah ndiye aliyeijalia ardhi kwenu kuwa kwenu nyinyi dhalili. Famshu fi manakibiha, kasema famshu, kasema fas'au, kasemaje? Nini tofauti ya fas'au na famshu? Fas'au ni mwendo wa kuchanganya, una troti kidogo, changanya mwendo katika kuiendea swala ya Ijumaa. Katika kuiendea riziki kasema famshu fi manakibiha, tembeeni pembezo, katika pembezo, yani pembe zake, yani tumeelewana eh? Tembeeni katika pembe za ardhi. Hakusema kimbieni. Walidhalika, wangapi katika dunia hii wanakwenda resi sana, mchaka mchaka chinja, spidi 120, na vipato vyao ni vidogo kabisa. Uongo kweli? Na kuna ambao wakiwasha gari tu akafika ofisini, kitendo cha kushika kalamu yake mamilioni yameingia. Uongo kweli? Kitu pekee ambacho hakitaki papara wala pupa ni riziki ya Allah jalla fi ula. Na hii haina maana kwamba lala riziki itakuja, hapana. Katika polisi za Allah riziki haiji yenyewe mpaka uiendee, lakini katika kuiendea nenda pole pole. Tunaelewana Waislamu?
Bibi Maryam alayha salam, mama yake Nabii Isa alayhi salam, alipokuwa mjamzito, ujauzito ule nani aliyemjalia? Nani? Ameingiliwa na mwanaume? Hajaguswa, ni bikra. Ujauzito ulipokuwa mkubwa na uchungu wa kuzaa ulipomfikia akiwa chini ya mtende, faajaaha almakhadu ila jidh'i nakhlati qalat ya laitani mittu qabla hadha wa kuntu nasiyan mansiya fanadaha min tahtiha alla tahzani qad ja'ala rabbuki tahtaki sariya. Kisha ikaenda akaambiwa wahuzzi ilaiki bijidhi nakhla. Akiwa mjamzito, kapata ujauzito pasina kuingiliwa, ana stress za kutosha, sijui atawaambia nini watu wake, mimba hii ni ya nani? Uchungu, yuko porini. Uchungu ulipomfikia akawa chini ya mtende. Allah kuonyesha riziki haiteremshi moja kwa moja kutoka mbinguni mpaka wewe ufanye jambo. Eti Allah anamwambia Bibi Maryam, tikisa huo mtende. Mtende, mwanamke mdhaifu, tena yumo ndani ya uchungu, ujauzito miezi 9. Allah anamwambia ukitaka tende hizi utikise huu mtende ili ziweze kukuangukia nini? Tende. Kwa nini asimwambie Jibril, mja wangu ni dhaifu, ni mwanamke, mimba ya kwanza imemchanganya kweli, ana stress nyingi, watu watasemaje juu yake? Mwangulie tende, mwangushie tende. Maadama ni swala la riziki, fanya we hata kidogo, hata toka basi, usikae ndani, hapo ndipo Allah atakuletea. Lakini katika kutoka kwako, toka kwa kumtegemea Allah na kwa kujituma kwa dhati na kutafuta riziki ya halali. Usiende mbio sana, utavunjika. Riziki haiendewi mbio kiasi hicho. Famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi wa ilayhi nushur, tembeeni katika pembe za ardhi na kuleni katika riziki yake, na fahamuni ya kuwa kwake nyote mtafufuliwa. Waislamu tuko pamoja? Falidhalika, nataka mufahamu ya kuwa kitu pekee katika vitu vingi ambavyo Allah mwenyewe kaahidi, akajicommit, akaweka dhamana, ni riziki zetu. Wakasema wanawachuoni wa Kiislamu, i'lamu ilman yaqinan anna Allah ta'ala dhamina lijami'i ibadihi rizqa wala budda an tasila ila kulli nafsin qismatuha. Allah amedhamini kila nafsi, ameidhamini nitakupa riziki, na lazima kile alichokudhamini, alichokuandikia, akakukadiria, lazima kitakufikia utake usitake. Hata ukikikimbia, tonge alilokuandikia litakufikia mpaka Muhimbili, hali ya kuwa umevalishwa mashine ya kupumua. Utasikia madaktari wasema leo alhamdulillahi rabbil alamin, kaweza kunywa uji. Kumbe uji ile ni sehemu ya riziki aliyoandikiwa. Baada ya kunywa uji, baada ya nusu saa jamaa amevuta, kampa nafuu, ile tonge lake la mwisho alilomwandikia lazima aweze kulipata. Tuko pamoja Waislamu? Mnanielewa Waislamu? Falidhalika Allah subhanahu wa ta'ala, faqad kataba Allahu ar-rizqa 'ala al-insani wa huwa fi batni ummihi wa lam yakhruj ila ad-dunya ba'du. Allah amemwandikia kila mmoja wetu kipato chake, riziki yake, bado angali ulipo ndani ya tumbo la mama yako, tena una masiku 120. 120 gawanya kwa 4 ni ngapi?
30 eh? 30 mara 4 ngapi? Ina maana mimba yako ilipofika miezi 4, Allah hapo sasa kakuandikia mambo manne. Hata kutoka hujatoka, riziki hujui ni nini, mpunga hujui ni nini, fedha fedheha hujui ni nini, hujui chochote. Anasema, anamwambia malaika, mwandikieni haya manne. Katika Sahihu al-Bukhari hadithi nambari 3208 na katika Sahihu Muslim hadithi nambari 2643, hadithi iliyo ndefu, Bwana Mtume anasema inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfa thumma yakunu alaqatan mithla dhalik thumma yakunu mudghatan mithla dhalik thumma yunfakhu thumma yub'athu ilayhi malaka wa yu'maru bi arba'i kalimat. Hakika ya mmoja wenu hukusanywa maumbaji yake katika tumbo la mama yake siku 40 za awali atakuwa ni tone la manii. Hii manii iliyoingia siku hiyo itakaa kwa muda wa siku 40. Mipango iliyokwenda shule. Hakika ya mmoja wenu hukusanywa maumbaji yake katika tumbo la mama yake siku 40 za awali atakuwa ni tone la manii. Kisha 40 ya pili atakuwa ni pande la damu. Kisha 40 ya tatu atakuwa pande la nyama. Kisha pande la nyama litavishwa kwa mifupa. Kwa hiyo 40 zimetajwa mara ngapi? Tatu. 40 mara tatu ni masiku 120. Ukigawanya kwa 4 ni 30. Ina maana ni miezi mingapi? Miezi 4. Tuko pamoja Waislamu? Baada ya kufika masiku 120, nisikilize vizuri sana, huna mwaka mmoja wala miwili wala 12, ndo kwanza una masiku 120 ndani ya tumbo la mama yako. Allah hutuma malaika, humwambia huyu mtoto aliyomo katika tumbo la mama yake, katika kizazi cha mama yake, muandikie haya manne yafuatayo. Jambo la kwanza, amalu, amali yako, matendo yako yataandikwa. Jambo la pili, riziki yako, kipato chako, mapato yako, income yako. Jambo la tatu, wa ajalu, ahadi yako ya kuishi duniani, utaishi kwa muda gani? Jambo la nne, wa shaqiyun au sa'id, pia pataandikwa kwamba utakuja kuwa nani, mwema au muovu. Hapa sasa vijana wengi wanaweza wakaenda kombo na wakamkufuru Allah. Kumbe mimi nimeshaandikiwa tangia na masiku 120 ndani ya tumbo la mama yangu, ndo kwanza na miezi 4 nimeshaandikiwa matendo yangu kama ni mazuri au mabaya. Basi bwana, mimi ni fungu la kukosa bwana, msinilaumu. Hapana. Wanawachuoni wameifafanua hadithi hii wakasema kuandika hapa kuko namna ngapi? Kuna namna ngapi? Mbili. Jumla iliyokuja katika hadithi hii ni jumla ya aina gani? Khabariya au inshaiya? Allah yani anawaelezea malaika itakavyokuwa baadaye, na huyu mtoto mwenye umri wa masiku 120 atakuja kuwa nani? Au Allah anawaambia malaika, muandikieni huyo kwa mwema na huyu muandikieni kwa muovu. Hapana, Allah haandiki wewe uwe mwema na wewe uwe muovu, bali anachoandika anakujua utakuja kuwa nani. Kwa hivyo anawaambia malaika mapema wafahamu kwamba yeye ndio bingwa wa mabingwa, yeye ndio mwenye ilmu, mtakuja kuona huyu atakuja kuwa nani. Nanielewa eh?
Jambo la pili, riziki yako. Riziki imeandikwa tangia una masiku 120 katika tumbo la mama yako. Je, kipato kile ulichoandikiwa kinaweza kuzidi au kupungua? Au ndo imeshaandikwa, ngoma imetoka? Jawabu, hapana, ngoma haijatoka. Katika vitu ambavyo vinaweza vikabadilika, ukawa multi-billionaire kisha ukaandikiwa katika usiku wa kismatu riziki ufilisike, uporomoke, hii riziki imo. Au unaweza ukawa pangu pakavutia mchuzi katika kismatu riziki, usiku wa kismatu riziki Allah akamwambia malaika muongezeni kipato baba, ukatokea kuwa ukaibuka kuwa ni mshindi au kidedea kama mnavyosema. Na nielewa? Na mfano wa hilo ni matajiri wangapi Dar es Salaam hii wewe unawajua, background yao unajua, alikuwa hivi na hivi na huyu na hivi, na leo yukoje? Kwa hiyo masala ya riziki, kupanda na kushuka kwa kipato cha mtu na riziki ya mtu siyo jambo ambalo Allah kashalikadiria wewe ni mzee wa buku tu mpaka unakufa. Hapana, inategemeana na uchamungu wako, ikhlasi yako, yaqini yako na namna unavyojikurubisha kwa Mola wako. Mnanielewa Waislamu? Ama ahadi ya kuishi duniani, je, unaweza umri wako ukapungua? Ukaandikiwa huyu umri wake ataishi duniani miaka 63, umri wa Mtume Muhammad. Alafu katika dua zako, ya Rabbi umr tawil, ya Rabbi tawil umri, ya Rabbi, ya Rabbi. Je, Allah anaweza akakusikiliza akaongeza umri wako? Kuna kauli mbili ya wanawachuoni. Wako waliosema ndiyo inawezekana. Ushahidi wa hilo, Nabi Adam alayhi salam alionyeshwa siku moja faili la watoto wake katika manabii na mitume. Alikuta mmoja katika watoto wake umri wake katika manabii kaandikiwa aishi duniani miaka 40. Akasema, mbona mdogo sana? Ya Rabbi, mimi umenipa ngapi? 1000. Chukua kutoka kwangu 60, muongezee angalau aishi 100. Yule bwana akaongezewa. Adam malakul maut alipomfuata akamwambia, baba vipi, mbona umewahi kuja? Mimi nina 60 za mbele. Akamwambia, hapana Adam, umesahau, umempa mtoto wako miaka 60 fulani bin fulani. Wakasema hii hadithi iliyokuja katika Qasasul Anbiya ambayo wanawachuoni wako walioikubali na wengine wakaitia doa na dosari, wakasema hii hadithi dalili ya kuonyesha kwamba umri unaweza kuongezeka. Upande wa pili wakasema hapana, hii hadithi hata kama ni sahihi, ile ilikuwa ni mahsusi kwa Nabii Adam. Umri wa mtu ukisikia ataongezewa umri, maana yake umri alionao utabarikiwa sana, atafanya mengi makubwa katika kheri mbalimbali. Jambo la mwisho katika mambo manne, atakuja kuwa muovu au mwema. Na hapa munifahamu kwamba Allah sote anatutaka tuwe wema, na ndio maana akasema wala yarda liibadihi lkufr, Allah haridhii waja wake kumkufuru, katika suratu Zumar. Katika suratu Al-Hujurat Allah anasema wa'lamu anna fikum rasulallah law yuti'ukum fi kathirin min al-amri walakinna Allah habbaba ilaykum al-imana wa zayyanahu fi qulubikum wa karaha ilaykum al-kufra wal-fusuqa wal-isyan ulaika humur rashidun. Aya iko wazi kwamba Allah anachukia sisi kuwa makafiri, na anachukia sisi kuwa mafuska, na anachukia sisi kuwa wenye kuasi, na anatupendelea imani na ametupambia katika nafsi zetu. Kwa hiyo Allah anaposema huyu mwandikieni jambo la nne, atakuja kuwa nani, mwema au muovu? Haandiki ili uwe mwema.
au muovu, bali anaandika utakavyokuja kuwa. Lugha nyepesi munielewe, ni kama vile anatabiri, ingawa neno la kutabiri kwa Allah halikubaliki, lakini nataka munielewe kwamba Allah namna alivyokuwa mjuzi, anajua mtoto huyu ambaye bado angali yumo katika tumbo la mama yake akiwa ana masiku 120 atakuja kuwa nani, mwema au mwovu. Thumma yunfakhu fihi ruh, baada ya hapo ndipo utapulizwa roho yako. Ndugu yangu Muislamu, nimesema ya kuwa katika mambo ambayo Allah amebeba dhamana, kabeba nini? Dhamana ya riziki zetu. Amebeba dhamana ni juu ya riziki zetu. Hakuna serikali yoyote duniani inayoweza kuwahakikishia wananchi wake riziki. Uongo kweli? Mpaka hilo taifa kubwa kuliko mataifa yote duniani, Marekani. Mimi nimekwenda kuitembelea mwaka 2018, wazungu kibao barabarani wanaomba watu, na wao ni choka mbaya, omba omba kibao kwao pia. Lakini Allah namna alivyokuwa mkwasi, tajiri kuliko matajiri wote, swala ambalo kajikomiti ni juu ya riziki zetu. Katika suratu Hud aya nambari 6 Allah anasema wama min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha, hakuna kiumbe yoyote anayeishi juu ya ardhi, hakuna mnyama yoyote anayeishi juu ya ardhi isipokuwa riziki yake iko juu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tumeelewana Waislamu? Na ndio maana katika suratu Turi ikaja wa fis samai rizqukum wama tuadun, na mbinguni pana riziki zenu. Yani anatufahamisha ya kuwa huko kwake mbinguni ana hazina isiyofilisika na riziki yako iko mbinguni. Wa fis samai rizqukum wama tuadun. Na katika masala ya riziki Allah ametofautisha baina ya vipato vya watu. Uongo kweli? Uongo kweli? Hili likoje? Allah amelithibitisha katika suratu Nahli aya nambari 71, anasema wallahu faddala ba'dakum ala ba'din fi rizq, na Allah amefadhilisha baina yenu juu ya baina yenu nyinyi kwa nyinyi juu ya riziki. Amefadhilisha. Kuna hawa kawapa kipato cha chini, mwingine cha kawaida, mwingine cha kati kwa kati, mwingine cha wastani, mwingine kipato cha juu. Kisha akasema famal ladhina fuddilu biraddi rizqihim ala ma malakat aymanuhum, wale waliofadhilishwa wakapewa fadhila kuwa na riziki kubwa, wanapaswa warejeshe riziki walizopewa kwa wale ambao wanawategemea kutokana na familia zao, watoto wao na wale watumwa wanaowamiliki. Tumeelewana Waislamu? Na hapa nitaje sababu kuu mbili zinazopelekea kipato chako kuongezeka. Nitaje sababu kuu, sababu ziko chungu nzima za vipato kuongezeka. Hapa nataka nikutajie sababu kuu mbili zinazopelekea kipato chako kuweza kuongezeka. Sababu ya kwanza ni kushikamana na suala zima la ibada. Kuna watu hawaswali hata sala moja, hawana hata ibada moja, Na bado anamkoromea Allah kwamba hampendi, ana shida kwenye dunia hii, kheri afe, maisha haya ni bora, bora ungekufa. Una jema gani kwa Allah? Maagizo mangapi ya kwake uliyoyafanyia kazi? Kuanguka kifudifudi paji lako la uso kuliangusha kwa ajili yake hutaki, alafu unataka we akupe, wakati wewe kutekeleza ya kwake hutaki. Huna hata aibu bwana? Ndio amesema vijana wa sasa, mtu mzima hovyo, si ndivyo eh? Ushahidi shekhe, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, wala sikuumba majini na watu isipokuwa waje waniabudie mimi Allah. Aya imetaja nini? Ibada eh? Imetaja nini? Kwamba majini na binadamu nimewaumba waje ku changamkeni basi, kuniabudu mimi Allah, si ndivyo ilivyosema? Kisha kipengele kinachofuata, ma uridu minhum min rizq, sihitaji kutoka kwao riziki. Pana mahusiano gani baina ya ibada na riziki? Pana mahusiano makubwa kabisa, pana mafungamano makubwa kabisa baina ya suala la riziki na suala la ibada. Allah katika aya hii, katika suratu Dhariyat aya nambari 56, miongoni mwa ahadi zake za kukupa riziki yako bighairi hisab, tena usiwe na hofu wala huzuni, tena usiwe na stress juu ya riziki, ni juu ya yule anayetekeleza maagizo na maamrisho yake, ikiwemo na suala zima la kumwabudia. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuwaumba majini na watu isipokuwa waje waniabudie mimi Allah. Ma uridu minhum min rizqin, sihitaji kutoka kwao riziki. Wama uridu an yut'imun, na wala sihitaji wanilishe. Kumbe nini ya Rabb? Inna Allaha huwa arrazzaqu dhul quwwati almatin, hakika yangu mimi Allah ndio mwingi wa kutoa riziki na ndio mwenye nguvu zilizopana kabisa. Wakasema wanawachuoni, kila alipotaja riziki, kila alipotaja ibada anataja na riziki. Nini maana yake? Maana yake anayetaka nimfungulie milango ya riziki ashikamane na ibada yangu. Kama hili halitoshi, njoo katika suratu Taha aya nambari 132. Sikiliza Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anavyoambiwa na Allah. Allah anamwambia mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wa'mur ahlaka bis-salati wastabir 'alayha la nas'aluka rizqa nahnu narzuquka wal 'aqibatu lit-taqwa. Wa'mur ahlaka bis-salati, ewe Muhammad, amrisha familia yako kusimamisha sala tano. Wastabir alaiha, nawe Muhammad endelea nayo, endelea kuswali. Aya hii imetoa maagizo mawili juu ya nani? Juu ya nani? Juu ya mashehe. Baba, leo kuna mpira? Eti kuna mpira leo? Inawezekana timu yako na Shen inacheza. Maana sasa hivi imegawanyika makundi mawili. Makundi mawili. Waislamu wa sasa hivi ni makundi mawili makuu. Ama atakuwa utopolo au atakuwa ukolo. Na lazima ubalance hiyo.
Ukisema utopolo utasema she mkolo. Ukisema mkolo tu she utopolo. Uongo uongo. Changamkeni sasa. Katika aya hii, aya nambari 132 katika suratu Taha, Allah anamwambia Mtume Muhammad, mswalie Mtume Muhammad, wa'mur ahlaka bis-salati wastabir 'alaiha, na waamrishe watu wako, familia yako kusimamisha sala tano, nawe Muhammad endelea nayo hiyo sala. Kwa hiyo akatoa maagizo mangapi? Agizo la kwanza awaamrishe nani? Watoto, familia yake kufanyeje? Kuswali. Kisha naye akaamrishwa nini? Aswali, aendelee kushikamana na ibada ya swala. Sio swala hapa imeisha, eh? Aya haijaisha. Aya ghafla imeruka imeenda kwenye riziki. La nas'aluka rizqa, sihitaji kutoka kwako riziki. Nahnu narzuquk, sisi ndio tunaikupa riziki we Muhammad, wal aqibatu littaqwa, na mwisho mwema siku zote ni kwa wale wenye kufanya ucha Mungu. Angalia aya imezungumzia swala, amrisha familia yako kushikamana na swala, nawe Muhammad endelea kuswali. Kisha aya ghafla ikageuka ikasemaje? Sihitaji kutoka kwako riziki. Pana mahusiano gani baina ya swala na riziki? Mahusiano ni makubwa kabisa. Anaitaka riziki yake imjie kwa haraka, tena wepesi wa hali ya juu, usahali wa hali ya juu, aswali sala tano. Tena ukimaliza faradhi ya salamu alaikum, salamu alaikum ya Rab, kama wanavyosema ya Rab illi kama wanavyosema wa Yemen, ya Rab illi alayya addet, ya Rab nimetekeleza mimi jukumu lako, sasa limebaki la kwako ya Rab, nimiminie mpunga huu ya Rab. Nyoosha mstari wakati unamwomba nani? Kuna dua zingine zinatikisa mpaka mbingu kwa taarifa yako. Wewe unamwomba Allah kichovu chovu bwana. Ndio Nabii Isa siku moja akamwona mtu anamwomba Allah, akamwambia Allah hatopokea dua yako hii. Nabii Isa vipi? Akasema wewe hapo uko 50-50, unawaza wanyama wako porini. Yesi nabii. Kwa unapoomba omba kwa dhati. Ya Rabbi, ndani ya Qur'ani umesema muniabudie nami nitakupeni riziki. Vijana wangapi hawaswali? Mimi naswali ya Rabbi, hata kama nina mapungufu yangu sijakamilika, pengine hata kwenye swala zangu nawaza, lakini nimejitahidi, nimeacha yangu on time, niko msikitini, nimefanya lako, nifanyie langu. Kuna maneno wallahi ukiomba mpaka malaika wanaulizana mbinguni, huyu nani ya Rabbi? Juzi juzi Allah amenijalia kuandika kitabu kidogo kina kurasa kama 51 hivi. Nimekiita Silaha 40 za Mu'min. Inshallah kama Allah atanijalia, natarajia kugawa kwenye mashindano ya Qur'ani safari hii. Si mnajua mashindano ya Qur'ani? Kuna mashindano ya Qur'ani nayosimamia, si mnajua tarehe ngapi? 9 eh? Muje kwa wingi. Nasikia Ibilisi anapita pita mtaani kwa shetani baba lao. Anasema uwanja mdogo, safari uwanja wa Uhuru, mwanangu ibaki nyumbani tu. Hiyo ukitoka msikitini watu washajaa alfajiri. Ibilisi huyo. Wewe nenda, njoo utapata nafasi. Leo tulikuwa uwanjani pale na viongozi wa wizara. Tumekubaliana kuweka mahema, viti ndani ya uwanja, pembezoni, kila kona, ili mradi angalau kukidhi ile. Tuko tayari inshallah. Wale watu 5,000 wa kwanza kuingia uwanjani nitawapa silaha 40 za muumini. Semeni inshallah. Humo ndani kuna dua nimeinukuu na ushahidi wake, yule mcha Mungu aliyekamatwa na jambazi porini akamuomba aswali rakaa 2 kabla ya kuuawa. Dua aliyoipiga malaika wa mbingu ya nne kamfata. Ghafla anatoa salamu kulia kushoto, anamwona kiumbe aliyevaa nguo nyeupe na farasi wake tayari amekusha mnyanyua yule jambazi na kamchomeka kwenye mti na tayari kashamtia silaha kwenye nani, kwenye mwili wake.
Asema billahi alaikum, usiondoke mpaka uniambie we nani. Asa mimi ni malaika wa mbingu ya nne. Ulipoomba mara ya kwanza arshi katikisika, ukaomba mara ya pili mbingu zikacheza, mara ya tatu nikapiga kelele, ya Rabbi nijalie mimi nimsaidie huyo mja. Nyoosha mstari wakati unaomba. Kwanza Allah anapenda maneno yako mazuri. Allah anapenda kufagiliwa, mfagilie mambo ya Rabbi, wewe ndo mfalme, wewe ndo bingwa, wewe ndo kila kitu, wewe ndo tajiri usiofilisika, wewe mambo yako ni kun fayakun. Ya Rabbi mimi nani? Ya Rabbi wangapi unawakubalia? Ya Rabbi, ya Rabbi, sema kila kitu. Allah anapenda wakati mwingine vile unavyomuomba, unatoa maneno yako, dukuduku lako. Wewe dukuduku unatoa kwa demu bwana, unashindwa kutoa kwa Allah bwana. Uongo, uongo. Unajua kwa nini mkikutana na demu unanyosha maneno? Ibilisi pale anatoa msaada. Mpaka wewe mwenyewe unashangaa maneno yaliyotoka leo. Kumbe kuna msaada wa Ibilisi. Anataka muende pamoja fi nari jahannama khalidina fiha abada. Wal iyadhu billah. Tumeelewana Waislamu? Tayib. Jambo la kwanza ibada. Ibada ziko nyingi, lakini katika ibada hizo mama wa ibada zote ni nini? Sala tano. Waislamu, uchamungu nimesema ni mambo makuu mawili. Uchamungu ni sehemu ya pili itakayokufanya riziki yako ikujie bila ya utata wowote. Katika Suratul A'raf aya nambari 96 Allah anasema walau anna ahlal qura amanu wattaqaw lafatahna alayhim barakatin minas samaa. Lau watu wa vijiji wangemwamini Allah ukweli wa kumwamini kisha wakamcha. Mambo mangapi? Mambo mangapi? Kumwamini Allah ukweli wa kumwamini na kumcha Allah ukweli wa kumcha. La fatahna alaihim barakatin minas samai wal ard, ningeliwafungulia baraka kutoka juu na chini. Yani angekumiminia riziki kutoka juu mpaka chini. Ungefanya mambo mangapi? Mambo mangapi? Umwamini kwa dhati. Jambo la pili, umche. Kumcha maanake nini? Jitahidi kujiepusha na kila linalomkera. Tumeelewana Waislamu? Tayib. Kwa nini wakati mwingine Allah hataki kutupa utajiri sote sote tukawa tuna pesa? Katika Suratu Shura aya nambari 27, Qur'ani haijaacha kitu. Qur'ani haijaacha kitu. Katika Suratu Shura aya nambari 27, Allah kaweka wazi kutokunjua riziki yake kwa mapana na marefu kwa waja wake wote. Anatujua hatujui? Sisi wa kwake, sikatuumba yeye. Sikiliza sasa. Walau basata Allahu ar-rizqa li'ibadihi labaghaw fil ard walakin yunazzilu biqadarin ma yasha innahu bi'ibadihi khabirun basir. Na lau Allah angeliwakunjulia riziki waja wake wote, la baghaw fil ardi, wangelifanya dhulma, uharibifu na ufisadi katika ardhi. Tungeshindana kwa vipato. Anajua mwanadamu akipata sana na kwa tatizo. Kwa hiyo wakati mwingine mimi naomba kila siku, hanipi tu, mwaka wangapi wenzangu wanatoka kimaisha, mimi niko vile vile. Pengine amekupangilia utajiri wa akhera, anajua akishakupa wewe utabadilika. Nilipokuwa mtoto nishamshuhudia mtu mmoja, sitaki kusema ni wapi, alikuwa hanacho, Allah akampa. Dar es Salaam hii imefika sehemu shekhe, kila ubwabwa kunawa hanawi na maji, ananawa kwa Pepsi.
Hakuna mtu mwenye nyodo kama binadamu. Walau basata Allahu rizqa liibadihi labaghaw fil ard, na lau Allah angelikunjua riziki yake kwa mapana na marefu kwa waja wake, wangelifanya dhulma, jeuri, ufisadi, uharibifu katika ardhi. Walakin yunazzilu biqadarin ma yasha, lakini anateremsha kwa kukadiria, kwa kadri atakavyo yeye. Innahu biibadihi khabirun basir, kwani yeye juu ya waja wake ni mwenye kujua na mwenye kuona, anatujua. Katika suratul Alaq, kalla innal insana la yatgha, malizia, arraahu istaghna. Sivyo, mwanadamu huchupa mipaka pale atakapoona sasa ninazo. Na ndio maana kuna msemo wa Kiswahili unasemaga nini? Maskini pata, maskini pata hela, si ndio hivyo eh? Ule msemo mwingine unasemaje? Maskini akipata hela. Haya, kwa hiyo tosheke na hilo moja tu, kwamba maskini pata hela tukuone, utabadilika tu. Tunaelewana Waislamu eh? Sasa kabla sijaingia katika hiyo kismatu riziki, niseme tu ya kuwa Allah anatuambia ndani ya Suratul Isra aya nambari 100, ufunguo wa hazina angetupasie, mambo yangekuwaje? Tungemalizana. She kweli, muongo kweli? Yaani leo akupe tufunguo riziki hapa. Kwanza ile riziki utaichota vibaya sana kwa ajili yako, na utaweka akiba mpaka watoto wako na familia yako, alafu wale wote unaowachukia utawaua kwa njaa. Allah anasema katika sura al-Isra, law qul law antum tamlikuna khazaina rahmati rabbi idhan la amsaktum khashyata al-infaq, waambie ewe Muhammad, lau mngemiliki funguo za khazina za rahma za Allah, mngezuia kutoa riziki. Kwa nini? Kwa sababu kwanza mnahofia kufilisika, kwamba nikitoa sana nitafilisika. Yeye Allah hafilisiki hata chembe. Anaruzuku samaki baharini, simba anakula wanyama wenzake, riziki yote ya Allah hiyo. Kila mdudu, kila mnyama anakula kwa njia yake. Bado mimi na wewe, kuna viumbe wangapi wanaokula katika riziki za Allah subhanahu wa ta'ala? Lau mngelikuwa mnamiliki khazina za rahma za Allah, basi mngelizuia kutoa kwa kuchelea, kwa kuogopa kwamba mnaweza mkafilisika, khazina inaweza kufilisika. Wa kana al-insanu qatura, na mwanadamu ni mchoyo kweli kweli. Qur'an nasema mwanadamu ni nani? Ni mchoyo. Lichukue hilo Qur'ani hiyo, Suratul Isra aya nambari 100. Mwanadamu ni mchoyo, anataka apate peke yake, hataki wenzake wapate. Sasa ni upi usiku wa qismatu rizqi? Nimesema wanawachuoni wa Kiislamu wana kauli ngapi? Mbili. Wapo waliosema usiku wa qismatu rizqi ni usiku wa nusu ya Shaaban, ambao umepita haujapita, ulikuwa juzi juzi hapa kama sikosei, si ndio hivyo eh? Na kauli hii ni kauli ya baadhi ya wanawachuoni kama vile al-Imam Ikrima, na hata katika tafsiri ya Jalalaini imekuja vile vile ni usiku wa nusu ya Shaaban. Wako wanawachuoni waliosema usiku wa qismatu rizqi Ni usiku wa nusu ya Shaaban. Kauli hii imesemwa na baadhi ya wanawachuoni na ushahidi wao wanatumia riwaya aliyoipokea Ibnu Abi Shaiba kutoka kwa Ata, mmoja katika wema waliopita, Ibnu Yasar, riwaya inayosema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama lam yakun Rasulullah sallallahu alayhi wasallama fi shahrin akthara siyaman minhu fi Sha'ban. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa hakuna mwezi aliyokuwa akiufunga sana kama mwezi wa Shaaban. Sababu za kufunga kwake, wanasema riwaya hii inasema hivi, kwa sababu ndani ya mwezi wa Shaaban kuna usiku ambao Allah hupanga upya mambo ya waja wake, na hata vifo vya watu Allah hupanga kwa kusema kwa fulani hii ndio Shaabani yake ya mwisho au Ramadhani yake ya mwisho. Namwomba Allah asijalie kuwa hii Shaabani yetu ya mwisho au Ramadhani yetu ya mwisho, tuseme amin. Namwomba Allah mimi na wewe atupe Shaabani 40 za mbele na Ramadhani 40 mpaka 50 za mbele, tuseme amin. Amin ya rabbal alamin. Wanawachuoni wa kauli ya pili wakasema hapana, usiku wa qismatu rizqi sio usiku wa nusu ya Shaaban, bali ni usiku wa Lailatul Qadri. Ushahidi wao sasa, kwanza wanasema hii riwaya ya al-Imam Ibn Abi Shaiba ya Ata Ibn Yasar inayosema kuna hadithi imekuja inayosema miongoni mwa sababu zilizokuwa zikimpelekea Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama kupendelea kufunga sana katika mwezi wa Shaaban, kwa kuwa ndani ya Shaaban kuna usiku ambao Allah hupanga tena upya mambo ya waja wake. Wakasema hadithi hii ni hadithi ni dhaifu na inadhoofishwa na hadithi ifuatayo. Hadithi ifuatayo nasema hivi, ameipokea Imamu An-Nasai katika sahihi yake kwa nambari 2356 inayosema Usama ibn Zaid alimuuliza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akamwambia, Rasulullah, lam araka tasumu shahran min ash-shuhuri ma tasumu min Sha'ban, mbona sijawahi kukuona kama kuna mwezi unafunga sana ndani yake kama unavyofunga katika mwezi wa Shaaban. Nini siri yako ya kufunga sana katika mwezi wa Shaaban? Bwana Mtume kataja sababu kuu ngapi? Sababu kuu ngapi? Hadithi hii sasa ambao wameitumia wanawachuoni wa kauli ya pili waliosema ni usiku wa Lailatul Qadri na sio usiku wa nusu ya Shaaban. Wakasema Mtume kataja sababu kuu mbili, akasema dhaka shahrun yaghfulu nnasu anhu baina Rajaba wa Ramadan, ninafunga sana katika mwezi wa Shaaban kwa sababu mwezi wa Shaaban ni mwezi ambao wengi katika watu wanaghafilika nayo. Uongo kweli? Baina ya Rajab na Ramadhan. Rajab ni katika miezi mitukufu, sawa eh? Wengi tumejipinda kufanya ibada mbalimbali, sawa si sawa? Kisha Shaaban tuna relaxi, hatufanyi chochote, tunajiandaa kujenga mashavu ili shavu ipate kuwa dodo, ili tujipange na mwezi mtukufu wa Ramadhan. Hatimaye tunaghafilika na mwezi wa Shaaban. Mtume anasema kwa kuwa watu wengi wanaghafilika na Shaaban, mimi nikaona hapana, nisighafilike, nifunge sana ndani ya Shaaban. Hii ni sababu ya kwanza. Sababu ya pili, Bwana Mtume kasema wa huwa shahrun turfa'u al-a'malu fihi ila rabbil alamin. Shaaban, mwezi wa Shaaban ndio mwezi ambao Allah hupelekewa ripoti Ya matendo ya waja wake ya mwaka mzima hupandishwa kupeleka mbinguni katika mwezi wa Shaaban. Ripoti zetu, harakati zetu, maneno yetu, vitendo vyetu kila siku vinapelekwa mbinguni. Swala ya alasiri na swala ya alfajiri, sawa eh? Na kila Jumatatu na Alhamis hupelekwa mbinguni, sawa eh? Na kwa mwaka ripoti kuu yako na yangu kwa mwaka mzima, faili limenona, hupelekwa mbinguni mwezi gani? Mwezi wa Shaaban. Bwana Mtume akasema fa uhibbu an yurfaa amali wa ana saim, nami nafunga sana katika Shaaban, napenda ripoti yangu ikipelekwa ya mwaka mzima, faili langu liwe limehitimishwa na ibada ya funga. Wakasema hadithi hii sahihi, hakuna pahala imesema Mtume alikuwa akifunga sana katika mwezi wa Shaaban eti kwa kuwa ndani ya Shaabani kuna usiku wa qismatu rizqi. Wana wachuoni wa upande wa pili, tumeelewana eh? Kisha wakasema lugha ya sasa, kuna haja gani ya kuandikia mate wakati wino? Kuna haja gani ya kuandikia mate wakati wino upo? Wakasema Qur'ani imeweka wazi usiku wa qismatu rizqi ni upi kwa nasi ya Qur'ani. Sikilizeni sasa Qur'ani imesemaje katika suratu Dukhan kuanzia aya nambari 1 mpaka 6. Allah anasema Bismillahir Rahmanir Rahim, Hamim wal kitabil mubin, inna anzalnahu fi laylatin mubarakah, inna kunna mundhirin fiha yufraqu kullu amrin hakim amran min indina inna kunna mursilin. Subhanallah. Allah anasema Hamim wal kitabil mubin, ninaapa juu ya kitabu kilichokuwa wazi kabisa. Kitabu gani? Kitabu gani? Qur'ani eh? Inna anzalnahu, hakika sisi tumekiteremsha hicho kitabu, fi lailatin mubarakah, ndani ya usiku uliobarikiwa, ndani ya usiku uliobarikiwa, ndani ya usiku wenye baraka. Inna kunna mundhirin, hakika sisi ni waonyaji. Fiha yufraqu kullu amrin hakim. Hapa sasa nataka upige mstari. Qur'an nasema fiha, ndani ya usiku huo. Usiku upi ambao Qur'ani imeteremshwa ndani yake? Usiku ambao umebarikiwa ndani yake. Fiha, ndani ya usiku huo, yufraqu kullu amrin hakim, hupambanuliwa, hubainishwa kila jambo ambalo ni lenye hukumu. Kwa hiyo usiku upi ambao Allah anasema ndani yake nitapambanua kila jambo, nitabainisha kila jambo, nitachambua kila jambo, nitadadavua kila jambo? Ni ule usiku ambao Qur'ani imeteremshwa ndani yake, na ni usiku ambao umebarikiwa. Sawa eh? Rahmatan min rabbika innahu huwa as-sami'ul alim, ni rahma kutoka kwa Mola wako mlezi, kwani hakika yake ni mwingi wa kusikia na mwingi wa kujua. Ndugu zangu Waislamu, ukienda katika tafsiri za wanawachuoni mbalimbali kwa haraka haraka, Al-Mukhtasaru fi tafsir Mwanawachuoni huyu wakati anazungumzia huo usiku ambao Allah anasema fiha yufraqu kullu amrin hakim, ndani ya usiku huo hubainishwa, hupambanuliwa, huchambuliwa, hupangwa tena upya mambo ya waja. Akasema fi hadhihi al-laila yufsalu kullu amrin muhkimin au muhkamin yataallaqu bil arzaqi wal ajal. Ndio masala sasa ya kurunyuu mambo ya waja, kwamba Allah anawaambia malaika, Sheikh unaitwa nani? Ahmad. Allah anawaambia malaika, mja wangu Ahmad bin fulani bin fulani, mwaka huu uliopita riziki yake nilimwandikia icheze kwenye 5,000 10,000 kwa siku, kwa mwezi ana laki unusu au 30. Amenililia sana, sasa naamua kumfurahisha, mpeni kwa siku 300,000, kipato kinaongezeka. Allah kuongezee. Sema mimi changamka, nakwambia dua mimi. Allah kuongezee, Allah aongezee nyote, Allah tuongezee sote, atupe riziki bila ya hisabu, ili tusiwahitaji waja wake na viumbe wake. Tuseme amin. Maana kumhitaji binadamu kazi bwana. Binadamu hata akikusaidia atakusema nyuma yako. Uongo kweli? Al-Imam Al-Hasan anasema Lailatul Qadri, anaulizwa fi kulli Ramadan, usiku wa Lailatul Qadri upo katika kila Ramadhani unajirudia? Akasema i wallah, ndio. Liannaha la innaha la fi kulli Ramadan, Lailatul Qadri hupatikana katika kila Ramadhan. Wa innaha al-lailatu allati yufraqu fiha kullu amrin hakim, ndio ule usiku ambao Allah hubainisha, hupambanua, hudadavua, huchambua na kurinyum kila jambo lililokwisha hukumiwa katika majambo ya waja wake. Fiha yaqdi Allahu kulla ajalin wa amalin wa rizqin ila mithliha. Allah ndiyo sasa anasema fulani mwisho wake ni mwaka huu, Ramadhani hii hatomalizia, fulani Shawali hatofika, fulani muda wake ni bado sana, fulani mwakani ataumwa, fulani mwakani atafeli, fulani mwakani atapanda, fulani mwakani ataanguka. Yote huchambuliwa na kupangwa upya katika usiku wa Lailatul Qadri kwa nasi ya Qur'ani na kwa tafsiri mbalimbali ya maulama wa Kiislamu. Namalizia kwa Al-Hafidh Ibn Kathir katika tafsiri yake alipoandika fiha yufraqu kullu amrin hakim, akasema ay fi lailatil qadri min al-lawhil mahfudhi ila al-katabati amri sana, yani ule usiku ambao Allah anagawa upya, anapanga na kupangua, anarenew mambo ya waja wake. Al-Hafidh Ibn Kathir anasema ni ndani ya mwezi wa Ramadhan na ndani ya usiku wa Lailatul Qadri, anateremsha orda hizo kutoka kule kwake mpaka katika Lauhul Mahfudh, katika mbingu ya dunia. Namwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kwangu na ya kwako ayaboreshe zaidi katika Lailatul Qadri inayokuja. Huzuni zetu, majonzi yetu ayabadilishe kuwa ni furaha tele. Maradhi yanayotukabili, machovu, maumivu katika miili yetu, Allah ayaondoe na atupe nguvu na siha na atuvishe vazi la siha na afya iliyokamilika katika usiku wa Lailatul Qadri ambao ndio usiku wa qismatur rizqi. Tuseme amin. Waislamu, nimeacha akwali nyingi sana za wanawachuoni, ninaomba mtosheke na hilo. Wengi katika wanawachuoni wanasema usiku wa Lailatul Qadri ndio usiku wa qismatu arrizqi, na ushahidi wa hilo inna anzalnahu fi lailatin mubarakatin inna kunna mundhirin fiha yufraqu kullu amrin hakim. Hakika sisi tumeteremsha Qur'ani tukufu ndani ya usiku wenye baraka nyingi. Ndani ya usiku huo hupambanuliwa, hubainishwa, huchambuliwa, Allah hurenew mambo ya waja wake upya ya mwaka mzima, mwaka unaokuja. Na ndio maana katika Suratul Qadri, inna anzalnahu fi lailatil qadri, twende, wama adraka ma lailatul qadri, twende, lailatul qadri khairun min alfi shahrin. Wanashuka nani sasa? Tanazzalu almalaikatu waruhu fiha, malaika ndio usiku ambao wanashuka ndani yake kwa wingi, tena wakiongozwa na Jibril na wameshika mafaili ya watu. Ndio sasa taadilat, mambo yanarekebishwa, mambo Allah anayarenew upya, anaambia malaika haya, shukeni na mipango ya waja wangu. Wanashuka na mipango ya waja na mafaili ya watu. Sasa wewe kumi la mwisho ndo kabisa una relax, unapatwa na uvivu, unacheza pool table, unacheza karata, unaangalia filamu, unachati na totos. Uongo uongo? Unachati na nani? Na totos. Alafu malaika wameshuka na faili lako. Alafu baadhi yetu tunadhani Lailatul Qadri saa 9 usiku. Lailatul Qadri inaanza magharibi, jua likizama tu malaika washashuka. Wewe umemaliza kufuturu, piga fegi yako, huna habari, faili lako linachambuliwa. Sasa huyu tunamwongezeaje? Mbona anakula fegi muda huu? Mwingine bangi, waliyadhu billah. Sasa huyu du hashishi mpaka Ramadhani. Mwingine haya akaanza kuchacha, baby vipi? Vipi, mafuturu salama? Mafuturu nini? Nini nini nini? Jibril anakuangalia, hey, anachati, anatongoza mpaka ndani ya Lailatul Qadri. Balai. Balaa si balaa. Pale nilipopatia ni taufiki ya Allah, na pale nilipokosea au kuchapia au kutereza ni mapungufu ya kibinadamu. Namwomba Allah anisamehe mimi, akusamehe wewe. Namwomba Allah ayaboreshe maisha yetu, ayatengeneze mambo yetu, atupe nuru mbele yetu, atupe nuru nyuma yetu, atupe nuru kuliani kwetu, atupe nuru kushotoni kwetu, atupe nuru juu yetu, atupe nuru chini yetu. Ya Rabbi, kama ulivyowaruzuku mabilionea katika ulimwengu huu, nasi turuzuku bighairi hisab. Hakuna bilionea kama wewe. Tufungulie milango yote ya riziki, tufungulie milango yote ya kheri, na tusaidie katika kutumia mali utakazotupa. Ya Rabbi, tuepushe na umaskini na ufukara, kwani hakika ya umaskini na ufukara ni idhlali kubwa kabisa. Ya Rabbi, tuepushe tusinyooshe mikono yetu kwa viumbe wenzetu, kama ulivyowapa nasi utupe, na mwisho wa siku utupe mwisho mwema ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin.